Yeah. Niko na msanii wangu wa kike. Hebu cheza hapa, cheza. Achuku chuku chu. Cheza kidogo. Cheza, wewe msanii gani una aibu? Cheza kidogo. Achuku chuku chu. Ala la la chacha. Eh bwana jamani, mumsupport mtoto wa kike huyu. Mumsupport. Nendeni mkasubscribe kwenye YouTube kwenye nyimbo yake muangalie apate maokoto. Msifanye afanye maamuzi mabaya kwa sababu anasema leo msipofikisha watu 10,000 anafanya maamuzi mabaya. Uongo kweli?
Kabisa.
Waambie kabisa leo nikikosa subscriber 10,000 huyu anafanya maamuzi mabaya.
Kuna jambo litatokea, alafu mimi nitaona nyinyi ni watu fake.
Watu wabaya. Huyu mtoto atafanya maamuzi magumu, atakuwa amefanya kitu kibaya, wote mtalaumika. Jamani, imetoka nyimbo yake mpya, kaachia kaji, inaitwa Room.
Inaitwa Room.
Kapambana mtoto watu. Naona una chale, unaamini ushirikina? Ah, mziki mgumu jamani.
Hapana.
Hiyo nini? Hii si chale.
Ah, sikia nikwambie.
Angoja zoom hii nini? Hii ni nini?
Hii ni challenge ndio, lakini
Mbona chale? Unaamini uganga?
Hapana kabisa. Mimi namwamini Mungu.
Sasa mbona umechanja chale kama unaamini?
Sasa si utotoni mimi nimechanja sijui.
Utotoni wapi chale ya kubwa ni mbichi?
Ya ukubani hiyo umeiona?
Chale mbichi kabisa. Jamani, mziki mgumu. Hebu nendeni mkasubscribe kwenye YouTube ya huyu mtoto. Ana nyimbo yake mpya katoa jamani. Mpaka ameenda kwa mganga, sijajua mganga kamfanya nini hela itoba. Mimi nakwambia inawezekana bila chale.
Inawezekana.
Nendeni mkasubscribe basi kwenye YouTube yake mtoto wa watu amekaa amepumzika amejipata ngozi yake moja watu mkasema wana michirizi kwa.
Jamaa.
Maana maneno yalikuwa mengi hapo. Huyu mtoto ana michirizi. Ana michirizi, umependeza mwenye na nguo yako.